Tuangalie Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa kwanza hadi wa nne. Kumbukumbu la Torati sura ya 20 na ule mstari wa kwanza hadi wa nne.
Biblia inasema, mstari wa kwanza mpaka wa nne.
Biblia inasema,
Utakapokwenda vitani,
Sikiliza hili neno, once you go, utakapoenda. Mwambie jirani yako utakapoenda. Rudia tena, mwambie utakapoenda. Maanake kuna namna hujaanza kupigana, kwa sababu mtu anayeanza kupigana ni mpaka ameelewa adui yake ni nani na silaha anazozitumia ni zipi na mbinu alizonazo ni zipi na uwanja anaoutumia ni upi. Kama hujajua hayo maeneo, maanake hujaanza kupigana vita. You are dancing, you are joking, you are wasting your time. Anasema utakapoenda vitani, nini kifanyike?
Utokapo kwenda vitani,
Utokapo kwenda vitani, kupigana na adui zako,
kupigana na adui zako, na kuona
na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, Nataka usiogope mwanangu, binti hapo, niangalie, usiogope.
farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope.
Listen to me, I prophesy to you, usiogope. Nimesemaje? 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 Nimetaja mara ngapi hiyo? Saba. Hakikisha umeshika nabaya na mato Talimo, listen to me. Hapa chini ya tumbo sijui ni nini hapa. Hapa kuna nini? Kuna shida gani? Eh? Ha? Ni kawaida. Haya, uje ya baradesesheteya zukaramade remove this and I don't want to see this. Na kwamba umetoka kwenda vitani, usiogope. Vuta hewa. Baba, asante kwa ajili ya binti anashinda vita, vita ya watesi walioinuka ndani ya mji na katika jiji. One, two, three, go. Kuondoka mtaondoka, maana imekwisha andikwa na imeshaamriwa hivyo. She's free. Angalia hali uliyokuwa nayo. You are free. Anasema utakapotoka kwenda vitani, kwenda vitani, Kupigana.
Kwenda vitani, kupigana na adui zako.
Hajasema kwenda kucheza, hajasema kwenda kucheza dama, hajasema uende ukawasalimie, amesema vitani. Then after,
Anasema na kuona huyo adui yako ana farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, Usiwaogope.
ndio, na kuona huyo adui yako ana mafarasi mengi, ana magari mengi, na watu wengi kuliko wewe. Sikiliza, hata kama huduma hii inaanza, siogopi watumishi walio na magari, siogopi na kila kitu walicho nacho. Ninachojua nisiogope. Kuna watu Na huduma, wanawaza huduma zitainuka lini, wanawaza watamiliki lini magari. Hivyo ni vitu vidogo sana. Kuna jambo la kushughulikia, kuna vitu vya thamani kuliko hivyo. Nasema kuna vitu vya thamani kuliko hivyo. But what we need, tunachokihitaji ni power, authority, mamlaka ya kimungu. Ukiwa na hivyo, mengine haya yatakuja kwa wakati wake, maana ni ya kuzidishiwa. Ukihitaji kuzidishiwa, hata usipozidishiwa usilalamike, maana sio vya lazima, ni vya muhimu. Mengine.